La harambee kubwa ya kuchangia vituo vyetu vya diocese na kazi za diakonia ambazo zinafanyika katika diocese yetu, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Diocese yetu ina vituo vingi vya kazi za diakonia ambavyo vituo hivi vinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwepo uchakavu wa miundombinu ya kutendea kazi, lakini ikiwepo pia ukosefu wa vitendea kazi vizuri. Kwa mfano, ukienda katika shule ya watoto wasioona Irente, miundombinu yao imechakaa sana. Mashine za kufanyia kazi wao, kalamu yao ni ile braille machine ambayo yenyewe kuipata moja tu ni fedha nyingi. Na kwa hali hii vituo hivi pia vinakabiliwa na madeni makubwa, na ndio maana tukaona tufanye harambee kubwa kwa ajili ya kupata fedha zitakazosaidia kuimarisha vituo hivi ili viweze kufanya kazi ya Mungu. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, ambapo kwa kweli tangu alipoingia madarakani hii ni mara ya kwanza kushiriki katika harambee kubwa ya jinsi hii ambayo inagusa sana moyo wa Mungu. Maana tukisoma katika kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 27 unaeleza juu ya dini iliyo safi. Dini iliyo safi ni kuwajali yatima, wajane, na maana yake wale wote wasiojiweza, kuwawekea msaada. Hiyo ndio dini iliyo safi. Na tunaona mama yetu ni mwanadini kweli kweli, kwa sababu katika kutenda haya ni kuhakikisha kwamba tunawaheshimisha hawa waliosahaulika. Katika dayosisi yetu tuna vituo ambavyo vina umri vingine wa miaka 100. Maana dayosisi ile ilianza mwaka 1890 walipoingia wamisionari, na kumeanzishwa vituo vikubwa, hospitali ya wagonjwa wa akili ya kwanza katika Afrika Mashariki iliyoko Lutindi. Ni hospitali kubwa na inafanya kazi kuhudumia wagonjwa wa akili. Hizi nyingine zimefuata, lakini ile ndio ya kwanza katika East Africa nzima. Tuna kituo cha watoto wasioona pale Irente, wanaita Irente Children School for the Blind. Kituo kile kinawahudumia watoto wengi wenye madhaifu hayo ya kutokuona, na wengi waliosoma pale tunao wanaofanya kazi katika maeneo mbalimbali katika nchi hii, kwa kuwa wamepita mahali pale, wasichana kwa wavulana ambao wamesoma katika shule ile. Lakini tuna kituo cha watoto yatima Irente Children's Home, na chenyewe ni cha siku nyingi. Kituo hiki kinahitaji misaada mbalimbali. Tunapokea watoto wa aina zote, wa dini zote ambao wanafika katika kituo kile kupata huduma. Wanalelewa, wanakuwa wakubwa, wengine wanarudishwa majumbani, wengine wanabaki pale, tunao wengine wanasoma hata sekondari katika nyakati hizi. Tunayo shule ya Rainbow School kwa ajili ya watoto wenye shida ya mtindio wa ubongo katika dayosisi yetu. Tunavyo vituo vingine kama Bumbuli Hospital. Hospital yetu ya Bumbuli ndio hospitali ambayo KCMC ilianzia pale Bumbuli kwenye dayosisi yetu, na mwaka 1972 ndipo ikahamishiwa Moshi. Hospitali hii inahitaji pia kuimarishwa katika miundo mbinu yake, vitendea kazi vilivyoko pale. Kwa hiyo tunahitaji fedha nyingi. Lakini tumeanzisha chuo katika majengo ya kilipokuwepo chuo kikuu cha Sekomu cha kumbukumbu ya Sebastian Koloa, ambacho kutokana na mambo mbalimbali chuo kile kilifutwa. Tumeanzisha college inayoitwa Koteti, Koloa Technical Training Institute. Hii ni kama mwanzo wa kuendeleza kurudisha tena hadhi ya chuo chetu kikuu. Na mkazo wa chuo chetu kikuu, hata hiki ambacho kimefutwa cha Sekomu, ilikuwa ni kuwahudumia watu wasiojiweza, special needs education. Na sisi ndio tulikuwa wa kwanza kutoa degree ya kwanza na hata degree ya pili ya special needs education. Kwa hiyo kwa kufutwa kwa chuo kile ni kweli ni mahangaiko makubwa, si kwa jamii ya wanadayosisi tu, lakini kwa jamii ya Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunapoanzisha chuo hiki cha Koteti ambacho kimeshaanza kila mwaka mmoja sasa, ni katika malengo yetu ya kuhakikisha kwamba tunafikia hatua ya kuwa na chuo kikuu ambacho kitawasaidia watu katika maeneo hayo kama tulivyosema.
Hili jambo Halina dini, hili jambo halina kabila, hili jambo linatuhusu sisi wote, maana wote tumezaa, tuna watoto. Kwa hiyo yanapotokea majanga kama haya, lazima wale watoto tuendelee kuwa nao kwenye shida na raha, nao waone wapo katika mfumo ule ule ambao wenzao wanao. Kuwa mlemavu sio kutokuwa ukose digrii. Kuwa mlemavu sio kutokukata tamaa usije kuwa naibu waziri, waziri au mkurugenzi wa shirika fulani. Kuwa mlemavu ni njia tu mojawapo ambayo labda Mungu kakupitisha, lakini unaweza kuwa zaidi ya na ukafika malengo yako. Lakini nchi ya leo ambayo inaongozwa na Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ona Mungu alivyoleta maajabu yake. Taifa hili tusitegemee maendeleo yataletwa na serikali peke yake. Maendeleo yanaletwa na wananchi na taasisi mbalimbali. Tukiungana ndio tunaweza tukalijenga li Tanzania likubwa halijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania wenzangu, harambee hii hatuchangii ba, harambee hii hatuchangii kwenda kupiga visuti vyuti. Harambee hii tunaenda kuwawezesha wenzetu, watoto wetu, ndugu zetu na familia zetu kufika malengo. Kwa mimi nimpongeze sana na nimpongeze sana baba mchungaji hapa KK. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana kumgusa, kuwagusa hawa, hata Mungu kule anafurahi. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza toka ameshika madaraka haya, nadhani hii ndio harambee ya kwanza anaenda kukanyaga. Na Samia rais wetu amekuwa anajitoa sana kwenye mambo ya dini. Sehemu ya dini ndio sehemu ya kiimani inaweza ikatuunganisha sisi wote kuwa wazalendo na kuwa na hofu ya Mungu. Na hii ndio sehemu pekee ambayo Mungu anatuonyesha njia hata ya kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo nimpongeze sana na niwaombe wafanyabiashara mbalimbali, wakubwa na wadogo, tushiriki. Niwaombe waumini mbalimbali, sio waumini wa KKKT, hapana, waumini mbalimbali tushiriki katika jambo hili. Niwaombe wadau na makampuni na taasisi mbalimbali tushiriki jambo hili. Mtoto huyu au watoto hawa wakifurahi, hata kampuni yako utaona kila siku inazalisha tu, hata hujui zinatoka wapi, hata hujui zinazalisha tu. Watoto hawa wakifurahi, hata familia yako na maisha yako utaona yanaenda tu, hata hujui yanaenda tu. Watoto hawa wakifurahi, tunaweza tukajaza amani tele katika taifa letu.
Sisi tunapenda kumshukuru Mungu aliye mwema aliyeifanya siku hii kuwepo mahali hapa. Kipekee sana tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika chagizo la kuchangia dayosisi yetu. Sisi tunampenda sana na tunamwombea kwa Mungu amfikishe siku hiyo ili aweze kuhudhuria. Mungu ambariki sana.
Kwa majina yangu naitwa Maria James, natokea shule ya msingi Irente, nipo darasa la 5. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa kutufikisha tena siku ya leo tukiwa wenye nguvu na afya, na kumshukuru Mheshimiwa Mama Samia kwa kukubali kuja kuchangia dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki. Na mimi niliyesimama hapa naamini kuwa Mungu ataniwezesha na mimi siku moja nitakuwa kama Mama Samia. Asanteni sana.